And actually, that was the first time she was watching my match. So it's okay, it's normal.
You didn't know before about that?
No, she doesn't like to watch my game because she's scared of football, and I'll go by because she says, yeah, utaumia, yeah.
Utaumia.
So she doesn't watch. So that was the first time she was watching my match.
Yeah.
Jamani!
BMC!
Bernard,
Jamani!
Jamani, jamani!
Jamani!
what was huyu
Huyu wakala wangu, ongea nao.
huyu ongea na
Hey, wakala wake.
Wakala, wakala.
ona wakala njoo. Sasa huyu ukitaka kumuuza bilioni ngapi?
Asante sana. Hana bei. Hakuna klabu Tanzania inaweza ikamnunua, hana bei.
Hana bei.
Anadanganya, anadanganya.
Priceless.
Sasa ngoja, ngoja.
Yaani bei, sikiliza.
Wakala, huyu bwana huyu watu wanasemaje? Bernard mechi za kimataifa anacheza vizuri, mechi ngumu anacheza vizuri. Siri ya Bernard kufanya vizuri ni nini? Wewe si wakala?
Bernard amecheza Orlando. Amecheza AS Vita. Amecheza vilabu vikubwa vya Tanzania.
Ndio.
Wasiwasi na ukubwa kwenye mechi kubwa yeye kitu gani?
Ndio.
Yaani yeye mechi kubwa ni sana mgonjwa umpe uji.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Subiri wakala.
Waambie, waambie.
Sikiliza. For big matches wanataka wachezaji wakubwa.
Yes.
So if you believe yourself that you are a big player, when it comes to big games, you have to show yourself.
Yeah. What was the experience about that goal against Marumo Gallants?
No, it's normal. Like, most players will just hit one. But tumia akili jamani, tumia akili.
Akili!
Mwambie jamani.
Jamani!
So Bernard, so you not support to give up when you wanted to score a goal?
Jamani!
No, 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 because I know 1-0 itakuwa ngumu ugenini. So we have to fight and get another one. So you don't have to fight for penalty, you have to try to score.
Morrison, we need to know your prayers about your team because they're going to face Marumo Gallants in second leg game at South Africa. You will not be there, but we just want to know your prayers.
Are you the ambassador?
Huh?
Wanasema, ah, ah.
Mpaka basi. Nina raha mpaka basi. Sisi ndio Yanga na hakuna kama sisi, wengine mafisi. Kasoro midoa tu.
Wengine mafisi?
Sisi ndio sisi, wengine mafisi, kasoro midoa.
Lori kwa kidogo mechi kidogo ilikuwa iwatoke hivi katika mikono yenu.
Sisi hata kwanza wachezaji tu wenyewe tulitakiwa tutoke draw kwa sababu tulitaka mechi hii tupate sare, mechi inayofuata tupate sare, mechi inayofuata tupate sare, tunakuwa na magoli na pointi tatu, magoli matatu, tayari tungekuwa mabingwa. Kwa hiyo hapa sasa hatuna cha kwenda kucheza kule. Kwa hiyo nimesikia Nabi anazungumza kwamba atachukua mashabiki kwenda kucheza kule Mbeya, mechi zote za kule. Kwa hiyo nitakuwepo mimi na kina Abedi Mvuma na wengineo.
Na utacheza? Wewe namba ngapi unacheza?
Mimi nacheza beki namba 4.
Kama nani pale Yanga unajifananisha?
Ibrahim Bacca.
Hivi sasa kuna kauli nilisikia kutoka kwa afisa habari anasema mkishatangaza ubingwa ambao watakuwa wanacheza kwa ni bonanza tu, manake ligi imekwisha. Wewe unalizungumziaje hili baada ya leo kutangaza ubingwa?
Ndio lile bonanza nalo lisema, kwa maana ya kwamba sisi tutakachokifanya tutaenda kucheza mechi mashabiki. Sasa hivi mashabiki ndio tutakaotoka kuelekea kule kwa ajili ya kucheza mechi. Yeah.
Mechi iliyoko mbele yenu hivi sasa ni mkondo wa pili nusu finali dhidi ya Marumo Gallants. Neno lako wewe kama Mboto, kama mshabiki kindakindaki wa Young Africans.
Mechi bado haijaisha. Sisi tunataka tukamalize mechi kule. Mapambano yetu ni kadri tunavyoweza tuweze kuona ni nini tunaweza kwenda kukifanya. Mechi bado ngumu, Marumo ni wagumu, ni timu nzuri, ingawa hata walipokuja hawajaja kuzuia. Wao wenyewe walikuwa wamekuja kucheza ili wafunge. Kwa hiyo na sisi pia tunaamini walichokicheza ndio usahihi wao. Na sisi tunahitaji kwenda kucheza ili tuwaonyeshe ule usahihi wetu. Yeah.
Kwa majirani zenu kuna fuka moto.
Wapigane tu. Yaani natamani kuwaona wakipigana. Makolo. Kwa hiyo mnakubali nyinyi wale wanaitwa makolo?
Wewe ndio umesema.
Umeitikia?
Wewe ndio umesema.
Niliposema makolo ukasema eh.
Unawaambia nini sasa?
Utupe kesi.
Makolo hawana lao, hawana jambo. Sisi ndo tumemaliza kila kitu, mpango mzima. Kujisemea Wazalamu Wazalamu wanasema mpango mzima.
wanadai posho.
Sasa posho hakuna. Mimi sitaki tu wamsumbue kaka yangu Try Again. Try Again unajua ni kaka yangu. Try Again. Namfahamu Try Again tangu anaongoza Panama FC ya Mtoni kwa Aziz Ali. Ameongoza kitambo sana, lakini hata hivyo kwa sasa mashabiki wasimsumbue sumbue, wamwache. Kakaangu bado ana mawazo, ana mambo ya biashara, ana vitu vingi. Yeah.
Wanasema kombe lao ni kuwafunga nyinyi hapo Yanga.
Ndio ashachukua.
Ndio akili yao.
Ndio ashachukua hilo kombe.
Na limeisha.
Na kombe lao lishaisha. Kuna mechi mbili tu ya nyumbani na ugenini. Kwa hiyo sisi hatuna neno mpaka sasa.
Hongera sana bwana.
Asante sana.